Mtoto huyo inasemekana kwamba baada ya kuhojiwa alidai kwamba anaitwa Mabirika Wilson, na akaeleza kwamba yeye babake anaitwa Wilson na ni mkazi wa kijiji cha Salong'we ambacho kiko katika wilaya ya Magu. Baada ya kupata taarifa hizo, viongozi wa hicho kijiji cha Mwangika ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba walitoa taarifa kwenye kijiji hiki cha Salong'we ambapo tupo kwa hivi sasa kuhusiana na mtoto huyo, pengine wazazi wake wapatikane, na wakipatikana basi waweze kuja kumchukua huyo mtoto. Sasa katika hali ya kushangaza, baada ya kuwasiliana na huyo ndugu ambaye anaitwa Wilson ambaye ni mkazi wa kijiji hiki cha Salong'we, Wilson alieleza kwamba yeye ana mtoto ambaye anaitwa Mabirika kweli, lakini akadai kwamba mtoto huyo alikuwa ni marehemu, kwa maana kwamba alikuwa amefariki siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023. Sasa wale viongozi wakashangaa, basi taarifa zikaanza kusambaa na hatimaye zikafika kwa jeshi la polisi wilaya Kwimba, baadaye zikafika jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo muda huo huo yule mtoto akachukuliwa na jeshi la polisi na kuhifadhiwa katika mazingira salama, lakini pia katika mazingira kuangalia pia afya yake. Mtoto huyo alikuwa anaonekana ana afya njema, lakini alikuwa na njaa. Kwa hiyo wasamaria wema wakatoa chakula na kumpatia chakula akala. Baada ya taarifa hizo sasa ikabidi sasa siku ya leo tufike katika kijiji hiki cha Salong'we kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi zaidi. Baada ya kufika katika kijiji hiki tumeweza kuwahoji viongozi wa hapa, majirani na wazazi kwa ujumla, akiwepo mama mzazi wa huyu kijana ambaye alikufa hapa akazikwa. Wote wamekubali kwamba katika eneo hili ulitokea msiba na kuna mtoto ambaye alifariki dunia.